Ilianzisha mwaka uliopita, ilionelea ni vema kuianzisha ili sisi zote ambao ni Wakenya tuweze kusajiliwa kwa njia iliyo rahisi na kwa njia inayotuhusisha sisi zote bila kubagua mtu kwa minajili ya jinsia yake, dini anayoitumikia ama anayoshiriki ama jamii anapotoka. Hii Maisha Card ina vipengee vinne. Kipengee cha kwanza ni ile ndugu yangu Mr. Murunga aliongea kuhusu, tunayoita Maisha Namba. So hii Maisha Namba ni ile unapopewa, mtoto anapozaliwa atapewa a 9 digit number tunayoita Maisha Namba, ambayo itaanzisha maisha yake ya usajili anapozaliwa hadi wakati wake wa kifo, ndio itatumika kama ile death certificate number. Anapopewa ile namba anapozaliwa, hiyo namba ndio atatumia pale shuleni kama ile tunaita NEMIS number, ndio itatumika na serikali kumpatia huyu mtoto services za kiserikali ama mahitaji yake yote ambayo inayohitaji. Anapofikisha miaka 18 ataweza kupata Maisha Card ambayo inapeanwa na idara ya usajili ama National Registration Bureau Offices. Hii Maisha Card itamwezesha huyu mtoto ama huyu Mkenya kupata zile services zote za serikali. Tuliweza kubadilisha kutoka second generation identity card to Maisha Card ili kuweza serikali ilionelea ni vyema iende na teknolojia iliyoko sasa. Kwa mfano, Kenya ni mojawapo ya nchi ya ile tunaita East African Market Protocol, na among the requirements ni kwamba ni sharti nchi member state wawe na ile tunaita an electronic identification ama electronic identity card ambayo ina meet ile tunaita international standard. Katika usafiri wa dunia kuna ile organization inaitwa ICAO, International Civil Aviation Organization, na iko na zile standards ambazo imepeana kwamba ukitaka kuwa member state, ukitaka kwamba usajili wenyu uweze kukubalika na hiyo international community, ni sharti mojawapo muwe na an electronic card na ambayo iko na components ambayo inaingia ya tatu. Tulisema ya kwanza Maisha Namba, Maisha Card ya pili, ya tatu ni digital ID. Hii digital ID ambayo inahitajika na International Civil Aviation Organization inatuwezesha kwamba kwa wale ambao Wakenya wanafanya zile biashara za online, utaitumia kama your own personal identification and signature, ili unaweza kutambulika kidijitali. Kwa hivyo serikali inatupatia nafasi ya kuweza kujitambulisha both physically with the Maisha Card na pia virtually using your electronic card. Sa itafika wakati hautakuwa unahitaji ile physical ID kuibeba ile Maisha Card. Unaweza, kwa wale ambao wako na zile smartphone, utaweza kutembea nayo, itaweza kukusaidia kujitambulisha kwa in a virtual form. Kipengee cha nne cha Maisha Card ecosystem ni tunaita Maisha Master Population Register. Na hii Master Population Register inakuwa run na idara ya serikali tunayoita IPRS. IPRS standing for Integrated Population Register, kwamba zile asasi zote za serikali ambazo zinahusika na usajili wa watu wataweza kuweka ile data katika hiyo Master Population Register, na itakuwa Single source of truth, kwamba hatuhitaji tena kwenda kusajiliwa na zile idara za serikali ambazo zinahusika na usajili. Kama wewe uliweza kupata Maisha Namba ulipozaliwa, ukapata Maisha Card ulipofikisha miaka 18 na uko na ile digital ID, zile information zote ambazo serikali iko nayo itaweka pale ili zile idara za serikali tunaita the consuming agencies, the government consuming agencies za hii data ambayo serikali iko nayo wataweza kupata katika mahali pamoja. Hiyo itasaidia kwa mambo matatu. Ya kwanza, itazuia watu kuweza kuiba zile identity za watu, kwamba tumekuwa na among the changamoto ambazo tumekuwa nazo kwa ile first generation na second generation identity card ni kwamba ilikuwa na ule urahisi wa kuweza kuchukua identity ya mtu ama ile impersonation. Lakini sasa among the technologies ambazo zimewekwa kwa hii third generation ama Maisha Card, Maisha Namba, ni kwamba itakuwa vigumu sana kwa mtu yeyote yule ku impersonate ama kuchukua identity ya mtu. Jambo la pili, itaweza kusaidia zile the agencies ambazo hutumia ile data ya kutoka kwa serikali kuwa na easiness of services to the citizens, kwamba wewe kama mwananchi umeenda pale, kwa mfano kwa Safaricom, unapopeana ile namba hawatakuuliza maswali mengi, wataweza kukupa zile huduma ambazo unayohitaji. Unapotoka hapa kama mwananchi unaenda kwa ofisi ya KRA, unapopeana ile namba yako ya Maisha Namba, hautaulizwa maswali mengi, hautaulizwa ujisajili tena, kwa sababu ile Maisha Namba unapopeana inakutambulisha wewe kwa mambo yako yote. Mwanafunzi akiingia shuleni apeane ile Maisha Namba, inamtambulisha yeye, kwa sababu serikali inaamini kwamba kwa kitu tunaita first true information ni ile ambayo mtu hupeana mtoto anapozaliwa. Hii ingine ambayo watu hukuja kubadilisha baadaye ni ya kujaribu kuficha ukweli, na ndiposa ule ukweli wa kwanza ni yule mtu anapozaliwa anasema mama yake ndiye huyu, anasajiliwa, baba yake ndiye huyu, anasajiliwa. Kwa sababu unapata among the changamoto ambazo ndugu yangu hupata ni kwamba kina mama, mtoto anazaliwa, baba ndiye huyu, sio? Akifikisha miaka fulani nataka kubadilisha, sio? Tuko pamoja? Haya, unamgonga nje, unaweka mwingine. Mkikakaa tena kidogo, anagonga nje, anabadilisha. Lakini sasa kwa ile Maisha Card ama Maisha Namba ecosystem itakuwa vigumu sana kubadilisha ule ujumbe ambao ulipeana mara ya kwanza, because that is the true identity of that particular person. Lakini hiyo sijasema kwamba huo mlango wa kubadilisha your information imefungwa. Sasa tumekusanyika hapa kwa sababu serikali inanuia kufanya mabadiliko katika zile sheria zetu Cap 107 za usajili wa watu. Imebadilisha zile tunaita the first, second, third, fourth and fifth schedule. Zile schedules ambazo ziko katika ile sheria ya usajili wa watu, serikali inanuia kufanya mabadiliko kidogo ili iweze kupeleka ama kuandamana na teknolojia ya kisasa na jinsi mambo yamebadilika. First schedule ya kwanza katika zile sheria za usajili wa watu, serikali inanuia kwa ile schedule ilikuwa inaongea kuhusu Kenyan Identity Card. Haikuongea kuhusu Electronic card. Kwa hivyo serikali inanuia kuongeza hiyo jina kwa first schedule kwamba the electronic card be presented in a digital or a virtual form. Hiyo ndio badiliko la kwanza. Badiliko hili la kwanza litahusisha kuchukua Wakenya wale ambao wamefikisha miaka 18 wanaoenda kuomba maombi ya kusajiliwa, wachukuliwe vidole vyao, wapigwe picha na wapewe maisha card ambayo ni electronic au in a digital virtual form. Hilo ni la kwanza. Ya pili, kwa second schedule, serikali inanuia kufanya mabadiliko kwa ile fomu yetu ya usajili. Kwa wale ambao wamekuja katika ofisi zetu kufanya usajili, kuna ile fomu ambayo wewe hupewa kupelekea chief wako aweze kusaini. Serikali inanuia kufanya mabadiliko katika ile fomu kwa sababu unapoangalia hiyo fomu yetu jinsi ilivyo sasa, unapoiangalia hiyo form huwa inaongea kuhusu zile maeneo ambayo among the data yenye huwa sisi huchukua ni mahali wewe ulikozaliwa na mahali wewe unapotoka. Ukiangalia baada ya the 2010 Constitution tulipata zile tunaita devolved units, na the naming of the administrative units ilibadilika kutoka ile tunaita districts into counties and sub-counties. So hapa sisi huongea kuhusu district katika ile fomu yetu. So serikali inanuia kufanya mabadiliko ili tuweze kuwiana na ugatuzi wetu ama katiba yetu ya 2010. Kwa hivyo itakuwa inaongea kuhusu sub county ama county ya makao, sub county, tarafa, eneo la bunge, mtaa ambao ni location, sub location, kijiji na mengineyo. Katika ile third schedule pia kuna ile form ambayo sisi pia hutumia, form ya pili unapokuja katika ofisi yetu tunaita 136. Hii ya kwanza tunaita yenye huwa tunapeleka kwa chief 136A4. Katika that schedule serikali inanuia kufanya mabadiliko ama idara yetu inanuia kufanya mabadiliko kwa hiyo form ili iweze kuna wale ambao wamekuwa ama walienda kotini wakasema sisi huwabagua kwa mambo ya kijinsia, kwamba sisi huwa tunauliza kwamba kama wewe ni mume au mke, sio? Tuko pamoja? Lakini kwa ukweli kuna wale ambao hawako katika hiyo mbili, sio? Ni kweli ama nasema maneno yangu? Ni kweli? Yeah, so the civil society ambao walienda kotini walisema kuna wale ambao wanao represent ambao wangetaka pia nao waweze kutambulika na serikali. Kwa hivyo katika hiyo fomu yetu wameweza kuweka the third gender ambayo inaitwa intersex. Kwa Kiswahili wanaitwa aje? Yes? Bo? Yeah, hutha. Kwa Kiswahili wanaitwa hutha. So hayo ndiyo mabadiliko ambayo serikali inanuia kuyafanya, na pia katika ile form yetu ya wale kwa wale ambao wanakuja kufanya mabadiliko katika, kwa mfano majina, unataka kuongeza jina au kutoa jina. Kwa mfano unataka kufanya mabadiliko kwa mwaka wa kuzaliwa ama zile details zako za mahali unapoishi, hiyo form pia serikali inanuia kufanyia mabadiliko ili iweze kuwiana na maeneo tunakotoka, hiyo mambo ya kijinsia Na vile vile iweze kuconform na teknolojia ya sasa kwamba inakubaliana na the Maisha Card ama Maisha Ecosystem. Imeitwa Maisha Card ama Maisha Number, lakini kwetu sisi tunaichukulia kama third generation identity card ambayo itaweza kusaidia mwananchi first kwa easy access, getting services from the government and then meeting the international community travel requirements. Kabla ya kuweza kuroll out hii Maisha Ecosystem, serikali ilifanya kitu inaitwa kwa dunia tunayoishi ya sasa kuna ile tunaita Data Protection Act ambayo iko in place na tuko na data commissioner na they are spread all over, hata hapa Nakuru wako. So among the issues zenye serikali ilihitajika kufanya ili for data protection, sisi ni data collectors, data processors. Kuna wale ambao ni data consumers ambao ni the consuming agencies mnawajua. So serikali kupitia idara yetu ya usajili kupitia ofisi ya PS walifanya zile tunaita data impact assessment mara nne, ili na wakaregister the same of the impact with the data commissioner, ili kuhakikisha ya kwamba ile data tunayo collect kutoka kwa wananchi ni safe, secure and used for the purposes of which it was collected for. Nilikuwa na nia kusema hayo na asanteni sana.
Asante sana. Si tumpigie ile makofi mzuri ile ya kilo moja, mbili, tatu. Asante. Wakati wa Nyayo tulikuwa tunapiga hivyo na kusema Nyayo, lakini naona generation ya Nyayo iliisha. Sasa wametupatia kile ambacho kimefanya tuwe hapa. Sasa nataka kuchukua maswali na maoni. The floor is now yours.
You are watching Biashara Ward TV.